Kaliua tulimkamata mtuhumiwa Ramadhani Rajabu Mkenda. Yeye alikuwa na kiwanda cha kutengeneza silaha, na huyu Rajabu Ramadhani Mkenda ana miaka 62, maji ni mtu mzima kabisa, mkazi wa Kaliua, akiwa na mitambo ya kutengenezea silaha ya kienyeji. Tulimkamata na shotgun, Gobole pamoja na vipuli mbalimbali ambavyo vinatengeneza silaha. Tulimkamata na cocking handles, tawaonyesha. Tulimkamata na triggers, tulimkamata na mabomba yale ya mbele. Yaani ni yeye alikuwa na kiwanda na alikuwa na vifaa vya kutengenezea silaha. Cocking handle tulimkamata nazo 19, mitutu mitano, risasi za gololi 18, baruti ile kuna vile vikasha vya kuwekea baruti 42 na vyuma laini vya kutengenezea risasi vitatu. Hii wilaya ya Sikonge tulifanikiwa kukamata silaha wanaita AK47, tumeizoea sana SMG moja, lakini pia tulikamata shotgun mbili na gobole moja. Lakini katika operesheni hiyo pia watuhumiwa watatu ambao kwa sababu za kisheria, kwa sababu kesi zao bado ziko chini ya upelelezi, sitawataja majina yao. Lakini mbali na hayo, wilaya ya Kaliua katika mapango ya Ichemba, kata ya Ichemba, tarafa ya Ulyankulu, tulikamata pia silaha aina ya shotgun pamoja na risasi mbili za shotgun. Hii kwa wilaya ya Kaliua. Silaha hii ilikuwa imefichwa kwenye mapango kule Ichemba. Watuhumiwa katika matukio haya yote ya Ichemba, Kaliua na Sikonge wanakiri kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu katika mkoa wa Tabora, Shinyanga na Nzega, kwa sababu ni kama mtandao hivi wa uhalifu.